Mkaguzi Mkuu wa nyama katika Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga, Veran Mwaluko, amewataka wafugaji wa nguruwe katika Manispaa ya Shinyanga kuchukua tahadhari kuhusiana na kuibuka ugonjwa unaosababisha vifo kwa wanyama hao ambao umezuka hivi karibuni. Mwaluko ametoa angalizo hilo mbele ya Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko, ambaye amefanya ziara ya kushtukiza ya kukagua machinjio makuu ya manispaa pamoja na baadhi ya bucha za nyama zilizopo mjini Shinyanga.
Nimesema hivi, namshukuru mkuu wa wilaya kwa uhamasishaji kuhusiana na tangazo la Wizara ya Mifugo kuhusu homa ya nguruwe au unaita African Swine Fever. Huu ugonjwa unasababishwa na virusi, na virusi hivyo vinakaa kwenye nguruwe wa porini na kule kwenye naita natural host, na baadaye unakuja kwenye nguruwe wa nyumbani wanaofugwa domestic pig. Sasa hapo huwa unaambukizwa kwa njia ya kupe na vitu vingine. Kwa hiyo dalili zake za mnyama mwenye African Swine Fever, yani nguruwe, utakuta kwenye sehemu za masikio zinakuwa nyekundu kabisa. Ninaposema nyekundu, yani kama vile kaumia, lakini damu bado haitoki. Utakuta kwenye mkia pia kuna wekundu mkubwa kabisa. Utakuta pia maeneo ya tumboni kwenye abdominal, utakuta pia kumekuwa reddish in color. Utakuta nguruwe anatetemeka na baadaye anakaa chini. Ukimsukuma hivi haendi. Na baadaye kitu ambacho unataka kujua kirahisi, yani ile kuambukiza nguruwe kwenye zizi lako ndani ya siku 10, siku 7 mpaka 10, unaweza kuwa nguruwe wote wamekwisha, wanakuwa affected. Kwa hiyo ni 100%. Mwananchi ukiona dalili kama hizo, yani chukua tahadhari kwa kuwaona maafisa mifugo ambao wamesambaa kote mpaka ngazi ya kijiji.
Kuhusu iwapo ugonjwa huo wa nguruwe unawaathiri pia binadamu, mkaguzi huyo anafafanua.
Na vitabu, ugonjwa huu haumpati binadamu kabisa kabisa kabisa. Ila sasa kwa kibinadamu wanasema hivi, for aesthetic reason, kula nyama ambayo ina ugonjwa huo haipendezi, na sisi tukiziona lazima tufukie. Kuna kitu kitaalamu tunaita pathognomonic lesion, ni dalili ambayo ukiiona wala hutakuwa na wasiwasi kwamba labda huenda ni ugonjwa fulani. Kwenye tonsil hizi hapo ukipasua utakuta nyekundu kabisa.
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jasinta Mboneko pia amezungumzia juu ya umuhimu wa wafugaji wa nguruwe kuchukua tahadhari ya mlipuko wa ugonjwa unaotajwa kutokea wilayani Kahama hivi karibuni.
Maafisa mifugo wetu walio katika manispaa yetu ya Shinyanga na walio kwenye halmashauri ya Shinyanga wahakikishe wanapita kukagua mifugo hiyo ya nguruwe, kuona hali ya hiyo mifugo. Lakini pia wawashauri na hao wafugaji kwamba wakiona dalili hizi na mzibainishe hizo dalili, wafugaji wazielewe, na mwende pia hata kwenye vyombo vyetu vya habari mkatoe elimu hiyo,
Tumeshafanya tayari, tumeshafanya.
kwamba ugonjwa huu ukoje, mifugo yao ikoje. Sasa lakini kwenye kata zetu tuna maafisa mifugo kila kata.
Ndio,
Hata kama yuko mmoja kwenye kata jirani anaweza kwenda, si mbali.
ndio,
Na wale wanaofuga mifugo hii ya nguruwe wanajulikana, basi wafuatwe na wapewe maelekezo kwamba serikali imeshasema kwamba tujihadhari na hili jambo. Kwa sababu sisi kujihadhari kwanza ni kukagua mifugo ile. Lakini kila mtu anayefuga mifugo ya nguruwe ahakikishe anatoa taarifa haraka iwezekanavyo kwenye serikali, kwa maafisa mifugo wetu wa kwenye kata, ili hatua basi za kuweza kudhibiti tuweze kuzichukua haraka kama serikali. Kwa kuwa tatizo hili limetokea wilaya jirani tu hapo Kahama. Kahama na Shinyanga si mbali. Basi na sisi tuchukue tahadhari ili tunusuru maisha ya wananchi.
Kuhusiana na taarifa za kuwepo kwa baadhi ya wafanyabiashara nyama za ng'ombe mjini Shinyanga wanaodaiwa kuchinja ng'ombe wanaohisiwa kufa kibudu, mkuu huyo wa wilaya anasema.
Lakini na udhibiti wa uchinjaji holela huko tudhibiti.
ndio mkuu,
Tunataka watu wanunue nyama buchani zilizochinjwa kihalali. Lakini pia ni marufuku mchinjaji kuchinja nyama iliyokufa, ni marufuku. Na hata mimi nafikiri taasisi zao zinasema hivyo.
ndio.
Lakini huyu aliyefanya hichi kitendo nimesema atafutwe. Kwa sababu tunaanza kuleta taharuki kwa watu kwamba watu. Kwa hiyo utakuta sasa bucha hizi zitakuwa zina watu sasa. Lakini pia kila mtu tunajua kwamba katika product inayoenda sana ni nyama ya ng'ombe, hali kadhalika na kuku.
Lakini sisi watu wa mifugo tusimamie, maafisa afya tusimamie.
Ali.
Kufuatia agizo hilo la mkuu wa wilaya ya Shinyanga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kambarage Majidi Issa na ofisa afya wa kata hiyo Constancia Malko wanasema.
Kwa majina naitwa Majid Issa Ali, mwenyekiti wa mtaa wa Majengo kata ya Kambarage. Kwa machinjio iko ndani ya eneo langu. Mkuu, ulichokizungumza mimi nafikiri tunakwenda kwenye utekelezaji. Japokuwa hili swala ni la kitaalamu sana, bibi afya wa kata ninaye hapa, lakini mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya mtaa wangu, hili ninaanza nalo. Na mimi mara kwa mara tu wajue hapa wahusika tutakutana. Kwa sababu ili Watanzania wazalishe, sharti afya zao ziwe imara. Hawawezi kuwa na afya imara kama wanalishwa nyama ambazo hazijahakikiwa na wataalamu. Tutaleta madhara kwenye jamii yetu, mwisho wa siku tutapunguza uzalishaji.
Mimi kwa majina naitwa Constancia Michael, ni afisa afya kata ya Kambarage. Mkuu, maelekezo tumeshayapokea. Nafikiri wiki jana niliongea na kikundi maalum ambacho kiko hapa na wakawa wameanza usafi kule pembeni, lakini bahati mbaya tena akawa amechukuliwa kupelekwa chinjio kuu. Lakini pia upande wa uchukuaji nyama kutoka kwenye chinjio letu, nadhani tuna yale magari. Kwa hiyo kama kuna mtu ana box la kubebea nyama, ana kitu kingine, mkuu, hivyo vitu hatuviruhusu kwenye idara yetu, kwa sababu wale ndio waliosajiliwa rasmi na wale wenye magari ndio ambao tunafanyia check up ya afya yao. Angalau kila baada ya miezi 6 tunaingiza kwenye check up. Tukiruhusu kila mtu akaja akabeba nyama, tutaondoa bado tutaondoa ule ustaarabu wa ulaji nyama iliyo bora na ambayo iko salama.
Suleiman Abedi, Kahama TV Online.